Hiyo kazi inafanywa na mwanamke. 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 Jamani, vigelegele tafadhali. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hapo sasa, wewe Esther, mama lao, superwoman, superwoman. Anarudi nyuma taratibu.
Nilianza tu kama unavyoanza kuendesha gari. Nilikuwa natamani sana kujua mitambo. Nikaanza stage ile ndogo kwa tent boy, tent girl, baadaye nikaiva, nimeenda shule, nimetoka shule, nimepata cheti changu. Hatimaye leo unaniona operator na uzoefu wa hii kazi, huu mwaka wa 4 sasa. Nipa ugumu kwa sababu ni kazi ambayo ina utofauti kidogo, kwamba walizoea wanafanya wanaume, sasa mimi ni mwanamke. Of course ilikuwa ni wakati mgumu, lakini ilifika mahali mwenyewe nilizoea na nikaona kazi kama kazi nyingine, japo mwanzo iliniwia vigumu sana, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea naona nazoea na nafurahi sana. Naona wanawake wenzangu nao pia maoperator, madereva wa malori, nafurahi sana. Siku ya kwanza ambayo ilinipa huzuni ni siku ambayo ninapokuwa nafanya kazi za ubomoaji nyumba ambazo ziko hazina vibali na pia ambazo ziko ndani ya barabara. Ni siku ambayo kwamba watu wanaona, naona kabisa watu wanaumia, lakini mimi kama mama, mimi kama dada naumia kwamba wanavyoumia vile wananchi, mimi najisikiaje? Lakini pia naona kwamba ni kazi kama kazi zingine, haikwepeki. Ni siku ya furaha kwangu. Nakumbuka waziri alisapoti niongezewe hela na nikaongezewa. Namshukuru Mungu. Nimshukuru pia Mheshimiwa Jafo, nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nimshukuru mkurugenzi wangu wa jiji la Dodoma.